Leo hii kumwambia unamwongeleaje Arajiga akampenda. Hii ni salamu kwa bodi ya ligi, tunawaambia ukweli. Ili sisi tufurahi mashabiki wa Simba, ili mpira tuenjoy Tanzania, tukimuona Arajiga kafungiwa miaka 7. Narudia, wana Simba, ili tufurahi na ili tusihamasishe timu yetu kugoma kucheza ligi, tumuone Arajiga kafungiwa miaka 7, kwa sababu kuna marefa ameonyesha offside tu, amekosea offside, amefungiwa. Kuna marefa hapa amefuata matukio ya kawaida amefungiwa. Leo hii Arajiga anakuja anafinya penalti 3 anaondoka nazo mfukoni za Simba. Halafu sisi tucheke tumuone uraiani eti anachezesha tena mpira. Tutaidharau bodi ya ligi, tutaidharau TFF. Ili tufurahi tumuone Arajiga akafungiwa miaka 7 agusi mpira.
Kawanyonga leo.
Kanyonga. Wewe Arajiga, kama ungekuwa una shida ya pesa ungetuambia sisi Simba. Sisi tungempa sisi pesa, matajiri si wapo bwana. Jeruti yupo, Mo yupo, Sides Kaisile wapo matajiri. Wangekuja angempa hela, tungempa hela, chezesha mpira, mpira fair play. Sisi lengo letu tunaona fair play, chezesha mpira. Kwa sababu hakuna mechi nzuri Tanzania au mechi bora kama Simba na Azam. Yeye kaja kuharibu hii game. Kuna muda alishindwa hata kufanya maamuzi sahihi kutokana na anataka balance mchezo. Kwa sababu gani? Ashauharibu. Leo hii mpira anatoa mchezaji wa Azam, tunaambiwa sio kona. Wakati mchezaji wa Azam ndio kautoa mpira. Sisi tunaangalia tu hivi. Na mashabiki wa Azam wenyewe. Tena hafu Azam mimi naidharau sana. Azam mimi naidharau, wanadhalilisha mashabiki, wanalipa mashabiki mishahara. Umeona mashabiki wamekaa hapo wanasubiria posho. Pale wanasubiria posho mashabiki wa Azam. Wanalipa mashabiki mishahara. Narudia tena, wameenda kutoa damu wameingia bure. Yaani sisi kiingilio chetu 25,000 kwa 15,000, tukumbe tuwalipie na mashabiki wao Azam waingie bure. Mashabiki ombaomba. Mashabiki mpaka waombe ndio wapewe tiketi. Mashabiki Azam mnaharibu mpira, upo hivyo. Shabiki atakuwa tumia gharama yako. Mimi nimetumia nauli 30,000 kutoka napokaa huko mpaka hapa. Pikipiki nimeboti 30,000 mpaka hapa. Kiingilio 25,000 shilingi ngapi?
Hela nyingi.
Naondoka nyumbani tena 20,000 si shilingi ngapi hadi nyumbani shilingi ngapi? Namaliza laki. Ndio maana ushabiki. Wewe shabiki unalipiwa tiketi, unatoa damu, unaondoka unasubiria posho, wale wamekaa wanasubiria posho. Sasa wewe shabiki gani? Hapo mimi nashabikia mpira, mpira uko hivyo. Football tu wajitolee. Niambie mtu kijana wangu. Ndio tumefungwa na nani? Sisi hatujafungwa, sisi tumesare.
Kwa matokeo haya Mandala, pengine matumaini ya kubeba ubingwa msimu huu yanaanza kufifia.
Ubingwa bado upo kwa Simba. Narudia, Simba ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kama wao wamedili, wao wamedili na refa. Mimi najua hujaanza mwenyewe kwa bwana shangaa. Kwa nini Arajiga ananyima Simba penalty? Kwa sababu wenyewe kwa ajili kumefanyika nini? Kumbe Yanga ndio amedili na hiki kitu.
Yanga anahusika.
Yaani refa anachezesha uwanjani na kadi ya wanachama huko. Anakimbia hivi.
Mandala.
Kama PA hivi.
Arajiga huyo.
Refa na kadi ya wanachama. Yaani kila akicheza hivi anafikiria Yanga tu. Kila akicheza anaiwaza Yanga tu. Kila akichezesha Yanga penalty anakataa. Anawaza Yanga, Simba simpite Yanga. Refa afu na beti refa kimataifa. Mataifa gani? Ole wake tumuone achezeshe ligi kuu. Ole viongozi wa Simba tunaomba tukimuona Arajiga hajafungiwa hatuchezi ligi.
Chezi ligi.
Narudia, tukiona Arajiga hajafungiwa ligi hamna kupeleka timu uwanjani mpaka tumuone kafungiwa.
Maamuzi makali. Mandala.
Kwa sababu kuna marefa wameonyima watu offside wamefungiwa miezi 6. Leo hii katunyima penalti 3, kona 4 katunyima. Hapo akawa Ulaya tumwangalie hivi, hatuwezi kufurahia sisi iko kitu. Yeah. Ndio mpira ulipofikia sasa hivi. Wewe umeweza kufuatilia mpira lini? Muda mrefu. Wewe ushawahi kuona refa gani anakataa penalti 3? 3. Toka yani mpira Ulaya tunaangalia hapa penalti 3 unakataa refa gani?
Jicho lake la utaalamu hajaona penalti.
Jicho gani? Utaalamu wa nini? Mpira una utaalamu. Wewe umeshika katikati ya box, kuna utaalamu hapo. Katikati ya box, ndani ya box umeshika mpira, utaalamu gani?
Mandala, wewe muamini Arajiga?
Sio refa yule, hamna kitu. Kama hiyo si katoka kafu, si wapi kafu, si kainaje? Wewe ndio umempeleka kafu hapo. Hamna refa mle. Refa gani yuko vile?
Sio uwezo lakini Mandala.
Uwezo wa nini ndio vile? Wewe umeweza kufuatilia mpira muda mrefu. Refa penalti 3 kakataa, wewe anaambie kakataa kwa kosa gani?
Muda wewe.
Sunanikosoa mimi. Zile penalti zilikuwa zina madhara gani zile penalti? Nijibu, penalti zilikuwa zina madhara gani zile? Hamna kitu.